Yes guys, tumebahatika kukutana na sijui ni ndugu ama ni yeye amefufuka na atuambie.
Kenyatta mwenyewe.
Kiongozi huyu, jamaa huyu anamfanana na mwanzilishi wa taifa letu la Kenya tukufu, Mzee Jomo Kenyatta ambaye ni baba yake Uhuru Muigai Kenyatta. Habari ya mzee?
Salama.
Inakuwaje unafanana na the first president?
Tupe jina kwanza. Jina.
Oh, siwezi jua jina langu, naitwa Jomo Kenyatta Junior.
Jomo Michael Ngige.
Michael Ngige. Ndio, Jomo Kenyatta Junior.
Jomo Kenyatta Junior. Hiyo ndilo lako la utani.
Eh.
Ehe. Ulijuaje unafanana na Kenyatta?
Ilianza kitambo nikiwa mtoto mdogo.
Aha.
Kwa maana ndugu zangu wako wanafanana na mimi tukicheza na wale wengine.
Mhm.
Watoto wananiambia wewe ufanani na hao wengine lakini unafanana na Kenyatta. Na wakati huo Kenyatta ndio alikuwa kwenye uongozi mwaka wa 75 hivi.
Mhm. Mhm. Mhm.
Yeah.
Ulizaliwa mwaka gani?
63 tarehe 5 June after Madaraka Day.
63. Mhm. Na ushaihoji, ushaipata nafasi ukaongea na mamako mzazi ukamuuliza, mbona unafanana na Jomo?
Ndio nilipata wakati, lakini hakuwa anataka kusema nini mambo hayo.
Mm.
Kwa hivyo nimewachana na yeye.
Mhm.
Mimi nafuata niko katika safari yangu mwenyewe.
Na pale nyumbani unakozaliwa wewe na ndugu zako na dada zako walikuchukulia vipi ama wote mnafanana?
Hatufanani, mimi peke yake tu ndio hatufanani na ndugu zangu. Hao wengine baba yao ni mmoja, yule aliyeoa mama yangu akiwa na mimi.
Ehe. Wewe mama alijikuta kula na wewe akiwa mimba yako?
Mama aliolewa akiwa na mimi na mzee mwingine, sio?
Akiwa na wewe na mzee mwingine. Na mzee huyo ushaifuatilia si Jomo?
Ha?
Huyo mzee si Jomo?
Hapana, huyo ni baba yao ndugu zangu wa kambo, ni baba wa kambo.
Okay.
Mama mtoto ndo najua mama mwenye mama
Na
Aha.
mtoto mwenye
Sasa okay, kweli najua wewe bila kukosea najua unatokea katika Mlima Kenya.
nikuulize Kenyatta.
Hebu tuambie uko mrengo gani? Uko one term, uko two term?
Mimi niko katika mrengo wa kumuondoa Ruto.
Mbona? Kwa nini?
Kwa maana aliwaua vijana na uchumi umeharibika na amezembea kazini.
Mhm. Ah, Wakenya wanasema Ruto si wa kwanza kuua na si hata kwa wa mwisho kuua. Hata mwanzilisha anayefana pacha wako Jomo pia kuna nyati aliangusha. Unazungumziaje hili?
Mimi naweza kusema ya kwamba yeye aliua watoto wadogo, hakung'ang'ana na watu wakubwa kama yeye.
Mm. Mhm. Mhm.
Kwa hivyo hiyo ni kitu mbaya sana, kwa sababu anaua viongozi wajao.
Mhm.
Haya, tutoke hapo.
Mhm.
Nikuulize swali. Umewahi approach familia ya Kenyatta? Labda utafute Mheshimiwa Rais Uhuru Kenyatta.
Sijawahi, nasikia kwamba ananitafuta, lakini tutapatana tu.
Na wewe ukipata Uhuru Kenyatta unaweza mwambia nini? Ukimpata one on one.
Tutaongea tu kama kawaida.
Utamwongea naye kama ndugu ama utaongea naye kama kiongozi?
Yeye ni ndugu, wewe ni ndugu, kila mtu hapa ni ndugu.
So utaongea naye kindugu.
Kwa hivyo ndaongea tu naye kama kawaida.
Okay.
Haya, hebu mwambie kitu Uhuru Kenyatta.
Kenyatta Junior, ngoja kidogo. Kenyatta Junior. Kidogo tuingie kisiasa kidogo. Najua wewe ni mwanaharakati.
Ndio.
Nimekufuatilia sana.
Ndio.
Hebu tupe baraka zako hapa Nairobi, unamsupport nani governor?
Hapa Nairobi kwa gavana mimi bado sijajua.
Asante, usiseme.
Ah, ya.
Usiseme. Usiseme.
Sijajua bado.
Okay, kidogo wache nikupe mtihani kidogo. Ndio haujajua, lakini wache nikupe wale ambao wako kipaumbele. Wenye katika kipaumbele ni ambaye amekalia kiti ambaye ni Mheshimiwa Sakaja, na pia kuna jamaa na mezea sana na napendwa na wengi ambaye ni kijana mdogo Babu Owino, na kuna wengineo.
Hao wengineo ni akina nani? Wataje wote.
Wewe unataja tu Babu na Sakaja.
Kuna
Kuna James Kaguya,
ehe
kuna nani mwingine?
Anne Kagure.
Anne Kagure.
Agnes Kagure.
Lakini hawa wanataka kukuingiza kwenye trap. Usiingie kwenye hiyo trap.
Mimi ni mwerevu bwana, nilizaliwa mbele yako.
Wewe oh, sawa.
Maybe kwa haya majina umesikiza, maybe tu kwa hekima yako tu kama mzee unaweza sema kulingana vile nimefuatilia hao mmewataja, maybe kukiwa najua niko sure umefuatilia kazi yao.
Mimi nitasema kama vile Gen Z walisema ya kwamba wanajua ni nani wanatoa, lakini hawajui ni nani wanaweka hapo.
Ndio.
Exactly.
So mimi yule najua ni nani nitatoa ni Sakaja, lakini yule atakalia hapo bado sijajua.
Bado ni password. Asante sana.
Uko sawa kabisa.
Kwa sawa, tunakupeleka eh.
Haya, hebu hapo kwa Gen Z ningeomba kidogo wape imizo kama mzee.
Mimi ningeomba hawa vijana watetee haki yao, wasilale. Na kutetea haki yao ni kutoka nje na kutoa sauti zao ya Na shida zao zile wako nazo, wapaze sauti kabisa, kwa maana hiyo ni haki yao. Na naona vijana huku wengi sana wamekaa maisha sio mazuri sana kwao. Hapa vijana wanatakikana kuwa wamepata makazi, na kazi ile mshahara ule mdogo ni 2,000 kwa sali moja. Kwa hivyo ukifanya masaa 8 uko na 16,000. Na unaelewa hiyo ni pesa mzuri, inaweza stahili mtu apate chai ya asubuhi, chakula ya mchana na ya jioni. Na hiyo ni lazima, hiyo ni kitu lazima, lazima mtu awe anapata chakula tatu kwa siku. Kama anataka kukata yote, hiyo ni hiari yake. Lakini kwa ulazima ya kila siku, sisi tulikuwa tunapata chai asubuhi, hata saa 4 kuna chai ya saa 4, alafu kuna lunch na bado kuna dinner. Hiyo wakati yetu. Hivyo ndio Kenyatta alikuwa ametuweka. Licha ya wale watu wengine wanasiasa katika bunge ya Kenyatta walikuwa wakimsumbua sumbua, wananchi hawakuwa wanapiga kelele, wananchi walikuwa wametulia. Kwa nini? Maana pesa wako nazo, viwanda vimefunguliwa, watu wako makazini, watu hawezi kaa nje namna hii. Watu tukuwa tunapata watu kama wako wengi namna hii, tulikuwa kila mtu yuko kazini kwake. Jioni ndio sasa baada ya kazi watu wanakuja wanaweka baraza, wanakaa chini wanaongea hapa na pale, na si ati ni mambo ya siasa, ni mambo yale ya kutengeneza hiyo pahali wanaishi, unaelewa?
Okay. Yes.
Lakini sasa mambo yamegeuka. Naona kuna watu wameficha pesa katika mifuko yao, hawataki nyinyi mule, na nyinyi mnafaa kuwa kila mtu ana gari yake, kila mtu ana nyumba yake mzuri, kila mtu anaishi maisha mzuri. Tunatoa burden ya hawa kwa wazazi na kutengeneza kwamba watoto wanaenda shule bure, hospitali kuna dawa ya bure. Hiyo umetolea wazazi mzigo mkubwa. Kwa hivyo wanaweza changa pesa wakatengeneza nyumba nyumbani, anakaa akiwa hana mafikira mengi kwenye kichwa chake. Lakini ukiweka hii vitu yote kwa mzazi, mzazi anasikia ana mzigo mkubwa, na pengine ana watoto watatu wanne. Naelewa huo ni mzigo mkubwa kuwalipia watoto, kuwalisha na mambo yote. Sasa ukiwatengenezea hiyo hali yote, unakuta mzazi anakuwa na hali mzuri ya kuishi, watoto wanakaa vizuri. Kama hii kiwanja kubwa hivi ingekuwa imetengenezwa amusement place for the kids to play. Watu wengine wanacheza mpira, watu wengine wanacheza vitu mingi zile zinatengenezwa. So watu wako busy. Unaona kiwanja kama hii imekaa tu hivyo, watu wanakuja wanalala, jioni ikifika wanaenda nyumbani, ikikaa kidogo imeibiwa, vitu kama hizo. Hatutaki hiyo.
Hebu kidogo mzee, hapo tu kuna kijana ambaye kiongozi na ambaye ni seneta wa Nairobi, kidogo ameonekana ni kama anaongea lugha ya vijana ama anaongea masilahi ya vijana. Kijana huyu ambaye ni seneta wa Nairobi, Edwin Sifuna. Edwin Sifuna unaweza mzungumziaje?
Naweza mzungumzia akiwa ni mtu ako katika hali ya uharakati, lakini mimi watu wale wote waliofanya kazi na Ruto mimi siwaamini.
Hajawahi fanya kazi na Ruto.
Wako tu katika ile area moja, wote hiyo ni area moja, wako katika hiyo enzi moja. So hawa ni watu wanaweza enda kesho ageuke, mumunge mkono, kesho ageuke, ndio huyu mmekutana na Ruto, ako na Ruto hapa kwa hapa. So tunataka watu wale wale wajawahi kuonekana wafanye hii kazi.
Okay, sasa pia hapo okay, kidogo tu mzee, kidogo tu.
Hata Gachagua hiyo ni yote ni yote.
Pia tunakumbuka manifesto ya Mheshimiwa Rais William Ruto akifanya kampeni. Alisema, aliongelea jambo la bottom up. Na kuna jambo amelifanya hivi majuzi hapa Nairobi na limeshangaza wengi na Wakenya hawaamini kama ni bottom up. Kumteua kijana ambaye ni mwanaharakati Gaucho, kumweka katika pale komiti ya Mama Lucy na imeleta siasa sana. Maybe according to you, Gaucho anaifai nafasi kama ndio bottom up hiyo ama vipi?
Nafasi hiyo ni nafasi ipi amepewa
Amepewa nafasi ya board.
kwenye bodi?
Yes.
Haya, na anashikilia ni kiti ipi hapo katika bodi hiyo?
Ni member.
Ni member tu, lakini unajua Kuna mtu fulani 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 ndio hiyo bodi itengenezwe.
Ni member. Yes, anawakilisha youths. Yeah. True.
Haiwezi kuwa ati member tu wa board amekaa pale na hana post yake.
Yes.
Nitakana kujulikana.
Ana present youths, ghetto youths, vijana wa mtaa.
Well, sio mbaya kuteuliwa hivyo, lakini tunaangalia hali ya masomo pia, ikiwa anafaa kuwa katika hicho kiti kimasomo. Kama kimasomo hafai kuwa kwenye hicho kiti, kuna wale wako kama yeye umri wake wamesoma, wanaweza pewa hiyo nafasi.
Mzee, wacha nikuulize swali. Ngoja, acha nikuulize swali. Before Gaucho achaguliwe, kulikuwa na bodi. Na hii bodi ilikuwa ya wasomi. Lakini wamefanya kazi mbovu zaidi pale, kwa sababu tuliamini wasomi na wakafanya kazi mbovu. Mama Lucy imekuwa hospitali mbaya zaidi hapa Nairobi. Na sasa tunaona kama board member kazi yake si kwenda kutibu, kazi yake ni kufanya ile kitu ambayo inaitwa ni kumonitor na kupanga mambo ya procurement na kupanga venye operation za hospitali. Na hii inatakanga mtu mwenye ako na sauti, mwenye akiona unaiba pesa anasema mwizi ndio huyu. Akiona hospitali haitembei vizuri anasema sasa kama Gaucho anaweza fanya hiyo kazi licha ya kwamba hajaenda shule, kuna makosa gani akipewa hiyo nafasi afanye?
Well, ni wengi sana waliosoma, hata rais wenu amesoma sana nasikia, lakini anasema ya kwamba pikipiki zinatumia mafuta ya taa.
Yes.
So hiyo yote ni kitu ya ile mtu tu anazungumza kutoka kwa kichwa yake na sio masomo.
Hatuwezi amini wasomi.
Katika uongozi inataka utu.
Yes.
Bila utu huwezi ongoza. Wewe sio kiongozi, wewe ni mwanasiasa. Unatakana uwe na utu, unawasikia watu vile wanavyokuambia nini, shida gani wako nazo. Sasa katika hiyo hali Gaucho atakuja achezewe kwenye ile makaratasi, umesikia? Hata kusoma pengine hajui kusoma, unaelewa? Na hapa kila kitu iko pale ni makaratasi, ni watu kwenda kwenye kompyuta na kuangalia hii inatakana hivi, hii inatakana hivi. Tunataka watu kama hao. Na sasa wale wanaoiba tunawachuja. Wale ambao wanaotaka kusaidia serikali na wawe na utu wao, au ndio wanafaa kuchaguliwa. Na wako wengi, si ati hawako. Kwa hivyo tukiweka wale watu hawajui kitu yoyote pale, ndio kutaharibika zaidi, hapataendelea. Kwa hivyo ni kuchuja wale, usiseme ati watu wote wale waliosoma wako na hiyo nia mbaya. Hapana. Wengine hawapatiwi nafasi hiyo. Kama hapa wasomi ni wengi hapa, mimi najua vijana hao wamesoma.
Tuko.
So kwa nini wasichague vijana wale wameosoma? Akienda pale kwa kompyuta kupiga, Gaucho amepiga kompyuta, anaweza ichapa hivi
Okay.
Amepiga mawe.
Unajua
Hapo si amepiga mawe
Mzee, kuna swali. Unajua kompyuta si lazima utumie laptop peke yake, hata simu pia ni kompyuta.
Ndio, sijakataa, lakini simu ni kidogo, haiwezi chukua upande.
So no, simu iko na vitu mingi sana.
Ndio naelewa, lakini ni kidogo, sijakataa.
Oh, it's a small computer.
Okay, ngoja, kazi ya board member.
Kwani nyinyi hamuelewi?
Kazi ya board member ni kazi ya, unajua kazi ya hospitali kama hii iko na auditor wa serikali wenye wanakuja ku audit. Na kazi ya board members, hata kama ni unasema mambo ya computer, unajua hospitali na auditiwa I think after some month. Lakini sasa mtu kama Gaucho, ile kitu ambayo imesema imefanya watu wanasema kwamba anastahili. Hata mimi ningesema hastahili kwa sababu hajasoma. Lakini tukapata kwamba kazi ya board member, yeye ni member kwa board, ambapo ana represent wewe mwenye hujasoma kwa kijiji ama wewe mwenye umesoma na una kazi na umetaka matibabu. Ukifika pale anajua anaweza kukutetea. Yaani board member ni wale ambao wanatetea hawa wagonjwa.
Si basi hata
So Gaucho se amequalify kukutetea hata wewe.
yeye ni mtetezi, ilianza kitambo, lakini aligeuka.
Hajageuka.
Kwa hivyo shida yake ni kugeuka.
Alikiuka, alikiuka, yani hakai mahali moja.
Kwa hivyo kama angegeuka,
Anatakikana kuwa na msimamo mmoja.
kwa hivyo mzee unamaanisha angekuwa hajageuka angekuwa sawa.
Bado hata kama angekuwa hajageuka, inalingana na masomo yake pia.
Okay.
Hapo hatuwezi sema ati juu wewe unatetea wananchi Alafu sasa pale pana masomo na una masomo tukuweke hapo, itakuwa shida.
Sasa mwisho pengine himizo kwa vijana sasa, wale ambao pengine wako na ile nia, dhamira ya kuwa viongozi. Wewe kama mzee kidogo, kwa heshima yako ya umri, unaweza tueleza namna gani, unaweza tupatia himizo gani, matumaini gani ili tugeuze uchumi wa nchi?
Mawaidha.
Vijana wale wanaowania viti mbalimbali wawe na utu na wawe sio vigeugeu. Ati leo amesema hii, kesho anasema hivi. Kama huyu kiongozi wenu yuko hapa juu alisema yeye hataua watoto, lakini alirudi akawa akisema hatafanya kitu yake ni atafanya. Umeelewa? So hiyo lugha ndio tunataka kuondoa. Nataka hii, ukishasema kitu hiyo hiyo ndio unasimama nayo.
Mzee, ningekuuliza tu swali la kusumbua kidogo tu tukimalizia. Maybe 2022 ulimpigia nani kura?
Oh, sikupata fursa ya kumpigia mtu yote kura kwa maana sikuwa huku na sikuwa na kadi yangu ya kura, nilikuwa nimewacha huku.
Okay.
Singeweza kupiga kura.
Alikuwa nje ya nchi.
Na okay, na maybe ubaya wa Ruto ulianzia wapi?
Ruto ni ubaya wake ulianza hata kitambo zaidi, sio saa hizi.
Ni mwizi wa mahindi.
Imetosha.
Kitambo.
Imetosha.
Hivyo tu, ni mwizi wa mahindi.
Mzee, Ashofu, tumeshukuru.
Juu maybe juu.
Neno angalia. Tumeona.